Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni wahanga wakubwa wanaotembea na maswali bila majibu. Nataka nikuulize hivi, ni mara ngapi utakuwa unatembea na maswali bila majibu, na wakati majibu yote ya maswali yako yapo kwenye maandiko matakatifu? Lazima leo ujiulize, unataka nini? Unaumia na nini? Unaumizwa na nini? Unahangaishwa na nini hapa duniani? Watu wengi kwenye maisha, inapofikia hatua kubwa kwenye maisha yao, chochote kile walichokuwa wanakihitaji hakifanikiwi au kimeharibika au hakipati matokeo. Wamekuwa ni watu wa kujilaumu, watu wa kujihukumu, watu wa kujiona wanyonge, wadhaifu na ambao hawawezi kufanikiwa hapa duniani. Lakini inapofikia hatua hiyo, rudi kwenye maandiko, yanasema nini juu ya utabiri wa maisha yako? Maandiko yanasema utakuwa juu, hautokuwa chini. Maandiko yanasema wewe ni nabii wa kimataifa. Maandiko yanasema umetengenezwa kwa umakini wa hali ya juu. Maandiko yanasema wewe ni mtu mkuu. Maandiko yanasema hutoteseka. Lakini kwa nini leo unateseka? Kwa nini leo haufanikiwi? Kwa nini leo vikwazo ni vingi kuliko uwezekano wa kutoboa? Leo ukirudi kwenye msingi wa neno, ukaanza kusimama neno, ukaanza kulitafakari neno, ukaanza kuliishi neno, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ni mara nyingi sana umezunguka makanisani, ni mara nyingi sana umeombewa sana, ni mara nyingi sana umewekea mikono na watumishi wengi duniani, lakini matokeo ya maisha yako hayaendani na maombi kila siku unaombewa. Utaishi maisha hayo mpaka lini? Kwa nini usirudi kwenye maandiko? Kwa nini usianze kusimamia maandiko? Kwa nini ustabili maisha yako kupitia maandiko? Na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kawaida na yupo ndani ya Biblia. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.